A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni kwenye awamu ya current affairs ama ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Good morning, Kimotho.
Good morning.
Yes. Mashujaa Day yako ilikuwa salama?
Ilikuwa mzuri kabisa.
Yes, mimi tulitoka hapa, sikutarajiwa kwamba nitajiunga na nilikuambia tu nitaenda kama Mkenya mzalendo.
Yes.
Lakini jogoo, kuna msemo husema jogoo hata ukimficha pakachani lazima atawika. Waliponiona, nashukuru Mungu, waliniomba niongoze ratiba na ikawa tuko pale kwenye Ahero Stadium. Tukawa tuko pale na mgeni rasmi alikuwako ni DCC, Deputy County Commissioner, Bwana David Juma. Kulikuwa na gwaride la heshima ambalo nilijikumbusha vile nilikuwa nikitangaza, na ikawa ni sherehe ya kufana. Tulikuwa pia na mwakilishi wa gavana wa jimbo la Nakuru, Bwana Newton Kamau, alikuwa pale, na CC wa health vile vile CEO wa agriculture walikuwa pale.
Okay.
Ilikuwa ni sherehe ya kufana.
Wow.
Yes. Na tulisomewa hotuba ya rais na kwenye gazeti ya nadhani tutaangazia hayo mambo.
Yes.
Lakini kabla ya hapo kuna mambo ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba tupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Let's have the verse of the day. Na verse of the day, I told you our focus this week is desiring change. It comes from the book of Romans 12, 1 and 2. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test the approve that God's will is, His good, pleasing, and perfect will. That's Romans 12, 1 and 2. The Bible encourages to us to offer as Christians or as people. We offer our bodies as a living sacrifice. Hakuna kitu ambacho kinamguza Mungu kama sisi kuofa miili yetu, muda wetu, kama it's a living sacrifice. Kwamba unajitoa mhanga. Yesu alikuja duniani akajitoa, akatoa mwili wake, akateswa kwa sababu ya dhambi zetu.
Yeah.
Na hata Yesu kabla ateswe, mwana wa Mungu alifanya mambo huku, alifanya evangelism huku duniani. Alitembea na wafuasi wake, alifanya miujiza, mwana wa Mungu.
Yes.
You know, sometimes we just take it for granted kwa sababu hiyo siku hakukuwa na Mercedes, tunaona kama Yesu alikuwa maskini. No, this was the son of God.
Yeah.
This was a son of a king of kings and the Lord of lords. Yani huyu mtu alijitoa. Anaenda kwa kina Lazaro. Yani ukimwangalia maisha yake, ukisoma Biblia, he lived like a human being. Na huyu ni Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Lakini alijitoa.
Yeah.
Mwili wake alijitoa. Hakukanusha mambo aliyetumwa na baba yake. That is the kind of kujitoa tunapaswa kujitoa. Si kwamba uende usacrificewe kwa nini, kwa sababu ya I was sharing with somebody a story, nikamwambia iko mtu siku moja alikuja mimi akanitusi. Kanitusi, tulikuwa tumesimama watu wawili. Kanitusi, akaongea vibaya, akaongea trash, akaongea. Nilimuuliza tumemaliza? Nikawawacha wote. Nikamwambia it's okay. Situonane basi, mimi nimeishia. My time is over.
Hadi wa leo huo mtu hatakai kuniface. Iko jamaa alikuja, it was during campaign. Mimi naichukua hiyo ni kama some of the sacrifice zenye unapaswa kufanya.
Okay.
Kuna jamaa alinikuta wakati wa campaign, akakuja, mimi mtu ameniletea ID yake. Tulikuwa turegister kitu na hawa watu wangu hawa walevi. So ule mtu aliniletea ID, nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nataka photocopy. Na it was during nomination.
Okay.
So ule jamaa alini spot, akakuja akaniingilia, ati wewe unaitisha watu ID. Eh? Jose, nini unafanya? So I was like, he even don't know whom I'm supporting. Amekuja kuniharasia nini? Wakaongea, hata wa leo huyo mtu ananipitaga tu with a lot of respect kwa sikumuongelesha. So let's offer vitu zingine unafanya ni extra, unajisacrifice we kama mtu, una sacrifice sometimes kwa ajili usivutwe na mambo ya ulimwengu.
Yeah.
In fact wewe ndio unapaswa kuvuta wa ulimwengu wakuje on your side.
Yeah.
Ujisacrifice. Kimotho, kuna sacrifice mingi. Let me tell you, kwa hizo bar zenye huo unaona kama hujawahi happen kwenda, zina raha, zina raha zake kule, but you have sacrifice. I will not do that kwa sababu by going there I'm not provoking those people who are going to buy. Endeni, lakini sio vizuri sana because inside those bars somebody was telling me, ama kujijustify, anasema wajua kwa bar tunaimbaga gospel, but you singing gospel holding a woman mwenye sio bibi yako. Ni gospel gani hiyo yenye inaenda hivyo?
Wrong.
Kwa hiyo influence inaenda kitu, but we have sacrificed. Hatutaki kuenda huko unless tuwavute watoke huko.
Yeah.
That is what God, hiyo ndio sacrifice kubwa. Unatoka hapa unaenda kuhudumia, kutumikia Mungu kwa jambo fulani. Kama saizi tuko na annual congress prayer.
Yeah.
Una sacrifice body yako ukuje mbele za Mungu. Una sacrifice hata kusupport something like that kwa mali yako, you support it.
Yeah. Yes.
Unasema, oh, Mizpah kuko na hii kitu, I think I need to be part of this. Nitatoa pesa zangu, nitatoa ng'ombe yangu kama kuna kuliwa kuje kukuliwe. I'll sacrifice my properties ziende pale. Hiyo ndio vitu Mungu anataka, to sacrifice mwili wetu mbele za Mungu, tukuwe na to discern and follow God's good, pleasing and perfect will. To discern tu, kufuata tu mambo ya Mungu ni ngumu. Saa ingine ya Mungu ni ngumu kwa sababu inakugojea, inakuwait, ina patience, ina nini, na hizo ndizo binadamu hawezagi.
Yeah.
But if we follow them, na mimi the good thing ni kwamba when you start following, wakati nilikuja hapa Mizpah, hata wakati wewe ulikuja Mizpah, it was hectic kuamka asubuhi. Unajiuliza utaamka asubuhi saa ngapi, utakuja Mizpah saa ngapi, until the time ulianza kuingia ikawa part of us. Tukaanza kujua, oh, tunakuja kuongelesha watu. Wakati tunatoka kule nje, mtu anakuambia, ah, leo uchambuzi wa magazeti ilikuwa mzuri, leo neno ilikuwa mzuri. You feel, oh, so nikikuja asubuhi, the 3, 4, 500 or thousands people I'm talking to, kumbe wako pale waiting for us.
Yeah. Yeah. Waiting. Yeah.
You now start getting some encouragement from within. So wacha tu deserve ku sacrifice mili yetu, na hiyo ndio itafurahisha Mungu zaidi.
Yes.
That's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor.
Amen.
Tuende sasa kwenye uchambuzi wa magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation, na nikukumbusha ya kwamba gazeti la uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mirugi Kariuki Advocates. Mirugi Kariuki Advocates, let me look something here because I want to clarify something. I had something that about Mirugi Kariuki, ndio watu waelewe Mirugi Kariuki vizuri. This is Mirugi Kariuki and Advocates was founded in 1979. Hiyo ni kitu ya kwanza watu wanapaswa kujua. It was founded in 1979 by the late Honorable Mirugi Kariuki. It deals with diverse areas including land disputes. Si nilikuambia ile shamba ya Njoro, land disputes, conveyance, buying, selling and transfer of property, banking and securities perfection, succession, family law, wills, commercial disputes, and insurance and personal injuries.
Yeah, Njoro, yes.
Hizo ndio mambo ina deal nayo.
Mm.
Ukiwa na dispute pale, mnataka kugawa shamba yenyu, mnataka kukua na hiyo, uko na issue pale kwa bank na unataka legal advice zitoke pale, ukienda pale Mirugi Kariuki, ambayo sasa inaraniwa na mawakili akiwemo Mheshimiwa Lawrence Karanja, unamjua yeye anajulikana sana, amewania kiti cha Senate kuanzia last time na hata sasa anawania.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm. Senate. Yeah.
So thank you very much Mirugi Kariuki and co-advocates kwa kutupatia nafasi hii tuchambue magazeti na hata ku make sure tunapata gazeti on time na inafika kwa ofisi on time.
Yes. Yes. Kabisa.
Thank you very much.
Yes.
Niko na gazeti la The Daily Nation na imeanza na mambo ile ya Rao.
Mm.
Bado tunazidi kumwomboleza Raila Amolo Odinga kwa siku 7.
Yes. Mm.
Jana nilikuwa niende kwa studio kurekod kitu fulani, but si kurekod kwa sababu ya Mashujaa Day.
Mm.
Na hapa inasemwa vizuri na maandishi makubwa, Raila shadow looms over Mashujaa Day.
Mm. Mm. Mm.
Hotuba ya rais ilikuwa ni ya Raila, na unakumbuka alikuwa kule, okay, imeandika a day after the burial of Raila Amolo Odinga, memories of the veteran opposition leader lingered over the Mashujaa Day celebration, with the President Ruto devoting a major part of his address at Ithookwe Stadium in Kitui to paying glowing tribute to the former prime minister who died last week, aged 80.
Yeah. Mm.
Similar messages dominated speeches in the regions where speakers challenged leaders to observe the ideals that the ODM leader stood for, including defending civil liabilities, protecting devolution, and upholding the rule of law.
Yeah.
Aliongea sana na tunaona hata kwenye ukurasa wa pili ni picha za rais akiwa pale.
Mm. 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 Yeah.
Naona picha za rais na hata mahali kwingine vile Mashujaa ilikuwako. Namuona President William Ruto akiwa na Senegal Bassirou Diomaye Dikhar Faye in Ithookwe Stadium.
Mm. Yeah, more. Mm. Mm.
Tunaona rais wa kule Senegali alikuja, and this young man aged 45 years.
Young. Yeah.
Tunashindwa sisi, sijui tulikuwa wapi.
45 is, yeah, is the youngest president because pia kulikuwa na mengine pia alikuwa the youngest, alikuwa na I think ni Australia.
45 years and he became a president of Senegal.
Na actually now you can see that the other nations that pia they believe in the young leadership. But and ukiangalia pia leadership style yake ukifuatilia vizuri utaona ni ya kwamba iko na utofauti sana.
Kabisa.
Yes.
Na tunaona pale hata kuna viongozi Mashujaa, in short, song and dance as Kenya celebrate key change makers on Mashujaa Day.
Mm.
Na tunaona pale kuna picha iko pale ya Kisii Governor Simba Arati, wako pale wameentertainiwa na Embarambamba.
Mm.
Sasa sijui ningetaka kuona hiyo dance ilikuwaje, kwa sababu Embarambamba. Anyway, Mitini World Bank Primary School, children entertain guests in Miritini World Bank grounds in Mombasa yesterday.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kuna wengi hapa, tunaona Bomet Governor Hilary Barchok, hata yeye alikuwa, kulikuwa na celebration.
Mm. Mm.
Mwenga Catholic Parish Choir entertains guest Mwenga Stadium, that is in Nyeri.
Mm. Mm.
Tuna section of crowd following the proceedings in Ithookwe Stadium. Unajua huko ndio kilele cha sherehe kilikuwako.
Yes.
Tunaona picha za askari wale wa mbwa, wa farasi wakipita pale kwa sababu huko ndiko ilifanyikia.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna habari pia zinasema ya kwamba rais aliweza kuuliza maswali kwa saa kwa mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, akasema tumekuja hata kwenyu and you cannot attend.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio mambo ilikuwa, na tuliona pia watu wakitozwa shada, na watu wengi walitozwa shada akiwemo ni Raila, marehemu Raila Odinga alipewa the highest Alipewa the highest.
Mm. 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 Yeah.
Inaitwa EG what?
Unajua iko na EG something ziko tofauti tofauti.
Inaitwa
Because kwa sababu Raila was awarded, that is kuna CGH.
CG, yes.
Yes, Golden Heart of Kenya, which is the highest honored normally in reserve for Kenya's president.
Kenya Golden Heart. Yes, alipewa hiyo. Na tunaona wengine wengi walipewa. Sijui hata Ngugi wa Thiong'o alipewa pia. Tuliona hata wasanii, na tuna mmoja wetu wa Nakuru, Mama Street. Mama Street was also awarded. And she encouraged me so much, nikajua hata mimi kuna siku utaniona tu na mimi wakini award watani award kwenye shughuli za kupigana na pombe because I'm going to do it. Nitaifanya mpaka wani award. Lakini watu wasiponipea nitapewa huko mbinguni. Yangu hitaji yangu iko kule mbinguni, lakini pia nataka ya hapa duniani.
So speaking of that is Mashujaa Day celebration, sababu tunaona jana zilikuwa celebrated across, that is various counties. Na tunaona hapa gazeti ikisema Raila celebrated as the father of devolution across counties. Kumbuke yeye ndiye alikuja na the motion ya serikali ya majimbo and at that time people did not understand what was majimbo, na ilikuja in a negative way, ni ile tu maswala tu ya wanasiasa wakati huo, but tumekuwa tukiona that is in the devolution ikisaidia sana. Kuna so many other that is maswala mengi ambayo alipush. So tunaona that is in other counties, so many other counties, tukiona hapa Kwale commissioner, bado unaona hapa kuna masuala ambayo anaongelea mambo ya Raila, tukiona mambo ya Bungoma, so he was celebrated bado na jina yake bado ilikuwa mention kwa sababu ya yale masuala ambayo aliweza kupigania. Na at the same time pia jana tuliona pia kwa hizi masherehe ya kwamba kuna pia some people ambao walikuwa awarded, and most of them pia naona hapa ni some of the MPs. Nikiangalia hapa kuna list ya wamepewa, that is the honors ya CBS, wengine EBS, hizo kuna hizo honors ambao wameweza kupatiwa na kutunukiwa pale, na there are a lot of things that transferred during the Mashujaa Day. Na pia kwa bado pale kuna watu ambao hawakuweza kuhudhuria, that is hizo sherehe. Nikiangalia hapa gazeti ya Standard inasema Kalonzo, comma opposition leaders skip Mashujaa Day ceremony in Kitui. So inamaanisha kwamba pia kuna other opposition leaders maybe waliskip, that is hiyo sherehe ambayo ilikuwa pale. Sijui kama pengine maybe waliamua kucelebrate to the county level, we don't know, but kulingana na gazeti la Standard hapo wanasema hawakuweza kucelebratea kule Kitui, maybe kuna njia yao tofauti ambayo waliweza, that is kusherehekea pale. So the former vice president sent a message dedicating, that is a Mashujaa Day to Raila Odinga. Cherargei accused Wiper leader of not being patriotic for skipping the event. So I don't know why it sounds like you must force somebody to be there, but kila mtu ako na uhuru wake, kila mtu ako na maswala yake. Sometimes we rush to criticize, but we don't know, because unajua at the end of the day it's just a personal decision just to do it. So na tukiangalia pale naona hapa that is gazeti la Standard linasema the national celebration held at Ithookwe Stadium and presided over by President William Ruto came just a day after Raila state burial in Bondo, Siaya County, which Kalonzo attended. Kalonzo sent his Mashujaa Day, that is a message via social media dedicating the day to his brother and a dear friend. And unajua that's why tunasema sometimes, unajua, politics inalenga watu fulani because not only him ambaye hakuattend, na tuliona kila mtu akicelebrate, that is that day na uniqueness yake, because pia tunaona the former president, that is the fourth president of Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, pia naye alirudi pale kule tu Bondo, na aliweza, that is kurudi kwa ile graveyard na akakuwa na humble time na the family, kulingana na gazeti la Standard page 9 vile naona a day after former Prime Minister Raila Odinga burial, former President Uhuru Kenyatta, that is visited the Odinga family at Opondo Farm, that is in Bondo, that is Siaya County. He condoled with the family and also visited the Jaramogi Odinga, that is in honor of the family, that is a lasting contribution to the Kenya's history and democracy. So That is hivyo naye pia ndio the former president pia yeye mwenyewe alidecide. So wakati pia tunaona some other leaders wakiaccuse somebody else, kwa nini hauku attend that event, it is not a must that somebody to attend the event. Pia najua inalingana na mtu mwenyewe, kuna masuala fulani ambayo yako pale. And so hivyo ndio tunaona that is yesterday's event ilikuwa celebrated. Na pia tukiangalia, those are some of the events ambazo zilifanyika pale. Na ukiangalia pia also our police officers, they also tried, because ukiangalia tangu haya maneno yafanyike, they have been very busy, especially JKIA, all over wamekuwa wakihandle the security issues. Then ukiwaangalia jana wali make sure that is pia the function imekuwa colorful despite that is ya uchofu, hata kama kuna shafu and everything else, despite ya so many other things ambayo imekuwa pale. So kila mtu alijaribu that is ku make sure that the event ya jana imefanyika despite of the previous events venye zimekuwa pale.
Wow. And on other news, Uhuru Muigai Kenyatta jana alimake another move which expressed something that is so personal and relationship kubwa sana alionyesha yake na familia ya after mazishi aliweza kurudi pale jana. In fact akiwa very simple, he was a very simple man. Gazeti imeandika vizuri sana hapa na hata inamuonyesha vizuri sana. Alikuwa dressed simply in a jungle green sweater and a khaki trouser and black sneakers. The former head of state walked slowly to the grave site, accompanied by close friends and members of the Odinga's family. Naftali Akelo Ogwela, a long-time family friend, received Mr. Kenyatta. Na standing by the grave, they offered brief prayers, recited Hail Mary, and Uhuru is a Catholic, and made the sign of the cross. Hiyo najua haujui, mimi nilikuwa Mkatoliki. You do kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. And Raila's elder brother soon joined them in the prayer, and moment ended with Mr. Kenyatta lifting his hand. Tunamjua lifting his hand and in the gestures of farewell and respect. Afterwards, the group proceeded to the nearby residence of Mary Juma Odinga, Raila's mother, within the same compound. Kisumu Women Representative Active Ruth Odinga joined her brother, Dr. Oginga, and Mr. Kenyatta for a brief private meeting, according to Ismail No. Walienda pale, walikuwa na talk na wakaweza kushirikiana vizuri. So he prayed at the grave, met with Odinga's family and later visited Ida. And that hiyo ilionyesha heshima ingine tofauti ama uhusiano wa karibu sana. Najua walikuwa mazishi. He could have decided, si nilienda mazishi na hiyo story ikaisha, but he went back there hadi kwa kaburi and yes, kuna uhusiano mkubwa. And we were also discussing the uhusiano, tunasema this is a son of the former president and Raila Odinga was a son of the former deputy nini, Vice president.
Vice President.
So what do you expect? This ni watu wamelelewa pamoja, ni watu wanajuana kwa kitambo and yes.
Unajua kila mtu ako na different ways, eh? And these are some of the ways, different tactics ambazo the former president alikuwa nazo. Na kila mtu ako unique in his own way, na pia kila mtu ako na that is expression yake, that is vitu tofauti. And yesterday he is alikuwa na very cool and humble time with the family members na pia na wale wengine ambao walikuwa pale, na ni heshima sana ambayo alifanya pale, na pia kuna ule undugu na ile that is the real relationship between him and also that is the former prime minister.
Vile ambavyo aliweza kuonesha pale. And actually unajua pia jana kulikuwa na so many other events ambazo that is so many other statement ambazo ziliweza kuchipuka, especially wakati wa Mashujaa Day. And actually now pia the president yesterday aliweza kumake pia another statement that is concerning that is the SHA issue. President William Ruto asked Kenyans who are asked to pay for healthcare services despite the rollout of a universal health coverage to report such cases to the police station. If you go to hospital and you have registered with SHA, you must be treated and the government will pay for you. So you must be treated and the government will pay for you. Do not pay anything, Ruto said. If there is a hospital charging Kenya, that is a Kenyans, any money, I want Mwananchi to report to the police because the government has already provided funds to cover the hospital expenses for all Kenyans. So the president emphasized the healthcare should be a privilege for the wealthy and all the formerly employed, but a right for every that is a Kenyan. We want the health to be a right for every Kenyan. So that is also another statement that the president that is made yesterday. And also that what also transpired is that the data by SHA shows that at least 26 million Kenyans have so far registered with SHA, with a target of 30 million that is expected to roll out by December. Na pia nikiona hapo wakasema that is in Kitui, wale ambao wameregister na SHA ni 405,000 out of 1.2 million people ambao wanakuwa expected. But this is something that it is very surprising that now the president is calling upon Kenya. If there is a hospital charging Kenyans any money, I want Mwananchi to report to the police because the government has already provided funds to cover hospital expenses for all Kenyans. So that is what was rolling call that the president said. And I think I don't know how it's going now to be tested or according now to the previous events, because so many people wamekuwa wakicry for kwa sababu wakienda pale hospitalini, that is the system itself inakuwa na so many other challenges ambazo ziko pale. But this is a statement that the president said, so I don't know how it's going to be implemented or now the way forward, but we are yet to go, we are yet to see. So every hospital now should try to implement what now was made yesterday. But also it is very specific, ni wale ambao wameregister na SHA. So it doesn't mean that utoke hapo uende kwa any hospital useme tuliambiwa ni for free. You must register for SHA, and then at the same time you must also pay for it, because not only registering, you also have to pay something for you now to be able now to be treated according now to those advantages ambazo zinaandamana nayo. Yeah.
Yes, you know what happened, Mr. Kimotho, it's that SHA came with a lot of negatives, hidden things, and even most Kenyans still don't want to believe it. You see, when we had a lot of promises, people tend not to believe the things they have not seen. We were taught a lesson. Many Kenyans were taught a lesson that when you remember the notion of tumetenga, tumetenga, and haikuwa ina happen, it became a joke. Now when you even tell people the right thing, the people tend to relate with what you have been telling them about tumetenga, hii pesa.
Yeah. What, yeah. Yes, yeah. Yeah.
You know, it was said, and it is in public domain that things were not happening.
Yeah. Yes.
So that's the reason why you see people still don't trust many things. But it is good. We encourage you to go and register in SHA because it will help you as well. Enda tu ikusaidie, usije ukasema tu haisaidii and you actually don't, you have not practiced.
Yeah. Yes, yes.
I can also see kwa cartoon kuna tractor ama ile katapila ya kubonda barabara, na kuna watu watatu wamebeba kitambaa cha roadmap. Hii tinga ina resemble baba kwa sababu ni tinga na baba alikuwa anaitwa Tinga, na at the same time kuna ile kofia ya baba lakini haina dereva, na kuna watu pale wamebeba kisheet kimeandikwa roadmap, but they are going to different directions.
Yeah. Yeah.
Kuna yule anaenda mbele, mwingine kusini, mwingine kaskazini, na wamevuta ile roadmap. This is a picture that's what I, vile ninajaribu kuchambua hii picha, Ni kwamba hivyo ndivyo ODM iko. Sifuna is pulling this side. Anasema ya kwamba remember what Baba made a statement in 26 days before he died. Aliacha ametuambia ABCD, and in fact is there in the record that Baba alisema kuna mambo yenye alisema, na ukasikia mpaka Sifuna akiwaambia watu, "Don't put words in Baba's mouth," akiwa amelala hapa. Kuna yale mambo yenye yeye alisema, na hiyo ndio tutasimama nayo. You also know that kuna wale wenye walisimama na wakasema lazima, Baba alisema lazima tukue part of this government. Hizo ndio directions zenye tunaona zikivutana. But Baba nakumbuka akisema na akiweka Sifuna nini nguvu mingi, na akasema he is the spokesman of the party.
But yeah.
Umenipata? So yeye anaongea kama spokesman of the party, na hapo ndipo panaonekana ni kama ODM itayumba yumba, kwa sababu tukiangalia sana Sifuna kuna mambo ambayo hasupport in this government, and to be part of this government, hawezi kuwa part of this government ukipiga mambo ingine. Lazima useme yes sir kwa mambo yote. Now I think hapo ndio matatizo inatoka. Remember, we have also seen him in a coalition with akina Wamuchomba and all that. Tumewaona kwa hiyo coalition ya Kenya Moja, and we don't know the direction yenye ODM itaenda, but we urge them, msiangushe hii chama, imeishi sana duniani. And yesterday I was listening to an interview na nikasikia kumbe Baba alikuwa ametengeneza sherehe kubwa sana ya ODM to celebrate 30 years. So alikuwa ametengeneza sherehe kubwa, na hii sherehe kubwa yenye alikuwa ametengeneza ilikuwa ifanyikie Mombasa, and they were even to call many people, including the current president, the former president, mtu yote mwenye amebenefit na ODM. They were to invite them all. Na akasema alikuwa na invite hata other delegation from outside the country, from other nations, walikuwa waitwe wakuje. It was a well planned celebration that would go for 3 days, that is 72 hours. Na ukiangalia, the mazishi was the same. So the person who was interviewed alikuwa anasema it's like Baba was planning for this. Ye alisema tu atatengeneza mkutano kubwa sana enye italeta watu wote, and they brought. True to his word, watu walikuja, but hawakujua ni mkutano kama huo. Na hata yeye akipanga hakuwa anapanga mkutano kama huo, but it happen, and these things happens anyway.
Hakudhani. Yeah.
Tumejua kuna vitu. Me, I tell you about my cousin sister Kezia, who had planned for her wedding, and that's the reason why I became the MC in her function, because nilikuwa nimekataa, nikaambiwa hapana, we are following what she was planning in her wedding, and this was the wedding she was talking about.
She was talking about, yeah.
So that was the meeting Raila was talking about. Yes.
Unajua nao kama kuna mtu ambaye anajua mambo ya sheria na democracy, it was the former prime minister. And yeye alikuwa amekaa chini na anaelewa kila kitu kikatiba. And that's why unaona hata wakati alienda akaapishwa the people's president, yeye baadaye alisema si alijiapisha, ni kuapishwa aliapishwa. So he really knew everything. Ukiangalia, ukifuata, by the way, hata hakukuwa na hii evidence ya yeye mwenyewe kumshika, but wale ambao walimwapisha hao ndio walishikwa. So it means that he really knew what he was doing. Na pia kwa mambo ya chama chake, najua hiyo chama inaitwa Orange Democratic Movement. It is a movement, it is beyond a party, and it is nani tofauti sana na the issue of coalition in parties. So kuna zile mambo ambayo that is chama chake na constitution ya chama chake ambacho huwa kinafuatwa pale. And that's why unaona ukiangalia kile kitu ambacho anafanya, anafanya kulingana na constitution ya chama chake. But the problem with us is that we are very poor readers. We don't like reading, we don't like doing research to be able now to understand kenye tumezoea kufanya. Na ndio unaona the notion ambayo ilikuwa during the times of the new constitution, watu walikuwa wanasema that is kama Kibaki amesoma iko sawa, kama Raila amesoma iko sawa. So you remember those notion ambazo zilikuwa pale hadi the constitution inatupwa, makaratasi inatupwa na helicopter ndio Muweze kusoma, lakini watu hawakuweza kuyasoma pale. So to him, he knows the constitution very well of the party. That's why unaona that is a secretary general wao kama Sifuna ataenda atoe statement na aseme hiyo ni statement kulingana na msimamo wa chama. At the same time ataenda bado afanye mambo yale mengine na aseme ya kwamba bado sisi tuna support, that is the government na maswala ambayo yako pale hivyo. Lakini kwa sababu ya watu wengi kutoweza kuelewa ni nini hicho alikuwa anafanya na kilikuwa kinaambatana vizuri na the constitution of the party and also now to the constitution na regulation of the political act of the constitution of Kenya. That's unaona sasa kuna watu wengi walikuwa wanashindwa ni nini ambao alikuwa anafanya, but to him, kwa sababu hakukuwa na because kama angekuwa against the constitution, inamaanisha kuna watu wangekimbia kule kotini hadi kupinga yale mambo ambayo yalikuwa pale, lakini hakuna mtu aliweza kukimbia pale. So it shows you that there is a lot of kuna mambo mengi ambayo yatatransfer pale na ninajua that is kutakuwa na mshike mshike kidogo kidogo, because unajua yeye alikuwa ameweza ku maintain the party for more than 20 years. Sio kitu rahisi kuweza ku maintain that is one of the political party pale.
Imagine. Yeah.
So kuna mambo mengi ambayo najua that is yataweza kutokea pale.
Kwa sababu by the way, ukiangalia hata chama cha KANU ambacho kilikuwa kuna President Moi, chama hicho ndicho kilikuwa chama ambacho kinawika sana, na ukiweza waangalia sasa hivi chama cha KANU hakiwiki, kiko hakijaisha, lakini hakiwiki. ODM kwa hiyo miaka I think it's ndio chama ambacho kimeishi sana na kimeishi na umaarufu, si kuishi tu kwa sababu KANU iko na ODM.
Na umaarufu. Bado iko.
Hata KANU hata ni mzee kushinda ODM, lakini tunaongea kuhusu kuishi kwenye umaarufu, na tunatumai ya kwamba wale ambao wanashikilia ODM wasiangushe baba.
Yes. Kabisa.
Hiyo chama izidi kukaa.
Yes.
Another party that I thought itakaa ni Jubilee, chama yenyu bana. Hii chama yenyu msituangushe, wengine tuliingia kwa hiyo chama ya Jubilee na hatusikii kutoka, lakini inaonekana mtupei goodie goodies. You should think about that and you should look for vibrant people wale watafanya mambo. Ambia kina Jeremia Kioni watafute vibrant people, artists, na wakikuja Nakuru wanitafute.
Yes.
But mi siku hizi mi ni mu international, mi ni mu national, mi si mu local. So they should, I'm also niko kwa TV, so I should advance. Hata wewe advance kidogo upelekwe county. But,
Ni maombi mzuri. Usinitempt sana kuanza kuongea mambo ya chama cha Jubilee, sababu tunaweza anza kuichambua hadi na constitution yake na mambo yale mengine, lakini hayo tutayazungumzia.
hapana, nilikwambia kuna nilikwambia kunitafute vizuri, twende tukae mahali tuongee kuhusu chama cha Jubilee.
Yes. Yes.
Hatutaulizwa na Kimani.
Na director hata yeah.
Unaona Kimani pale anatuambia tuzuie, tuko kwa madhabahu, tuko kwa TV ya church, which is very true and it's true.
Tukanyangie chini. Yes.
People should know that Mizpah TV is a Christian based television and asilimia kubwa ya mambo ambayo tunaongea ama tunafanya, si asilimia kubwa, kila kitu including what we are doing today.
Okay. Yeah. Yeah.
Remember, we are living in this country na tunaishi kwa hii nchi. Sukari ikiongezwa bei, hata hapa Mizpah inaongezwa, so and that's politics. So sometimes lazima tuguze siasa kidogo, na hiyo mountain tunafunzwa, but we put a lot of hygiene in our politics and that is the best thing.
Yeah. Okay.
Yes.
Tukimalizia kwa sababu ya muda, Kenyans urged to take regular heart checkups. That is, Kenyans have been urged to undergo regular, that is a cardiology test and adopt healthy lifestyle. That is following an increase in heart disease cases in the country. Tumekuwa tukifikiria the heart disease ina affect watu ambao wako above 60 years, but kuna another report ambayo imekama hapa nikiangalia kwa gazeti la Standard, that is kulingana na one of the specialists anasema many Kenyans as young as 30 years old are battling that is cardiac conditions that were previously perceived to be illness of the elderly. That is now kulingana na that is the report from the Ministry of Health. Let us tuangalie our healthy lifestyle kwa sababu ya that is one of the disease ambayo inaonekana that is imechipuka sana na imeanza kuaffect even the young people ambao hatukuwa tunadhani wataafektiwa.
Yes. Thank you very much. Kwa sababu ya muda tuende kwa hadithi ya mwisho. Thank you for your time, Kimotho.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi kwa tajiri mmoja, ilikuwa kwa shamba, Na farmer, he was a farmer, a very good man, very faithful, and he worked there for very many years. Yeye ndiye alikuwa ameshikilia ile shamba sasa. And this rich man alikuwa kuna safe kwa nyumba, na hii safe hakuna mtu alikuwa anajua password, hakuna, including this old man. Na siku moja huyu tajiri akakuja akafungua safe yake, akapata hakuna pesa. Na hakufikiria mawili, alikuta yule mfarmer, ule jamaa mwenye anamfanyia kazi, akamwambia, "Wewe, you are the only person mwenye tumeishi na wewe hapa, na uliangalia nikiweka password, na hiyo pesa wewe ndio umechukua." So akasema, "I cannot take such amount of money, hata siwezi, hata sina, sijawahi hata tamani kujua about your nini, na nimekuhudumia hapa for very long time faithfully. Usitaki kusikia wewe ndio umechukua hiyo pesa na hakuna mtu mwingine anaweza kuwa amechukua hiyo pesa. Nimesema utoke na uende." Akamplead, akampembeleza, akamwambia, "No way, wewe ndio umechukua hiyo pesa." And so the man decided to go, na akatoka na mbwa ambaye alikuwa anampenda sana. So walienda wawili, ile mbwa ilimfuata na wakatoka wakaenda, na alikuwa mzee. So along the way njaa na kila kitu ikamgonga sana. Na before akiwa tu kwa safari, simu ikapigwa kwa huyu tajiri. Akapigiwa simu kutoka kwa polisi na wakamwambia, "Tumearrest kijana wako na tujamuarrest tu kwa sababu ya kukuwa na gari stolen. Yes, tumempata na stolen car, lakini kwa boot imejaa pesa and we suspected hii pesa, because you are a known man, hii pesa lazima ikuwe ni yako." So before huyu mzee aende kuchukua son, alidecide kukumbuka ule mzee mwenye amemfanyia kazi kwa muda. Akatoka akachukua gari yake ni kukimbia kwa ile route yenye mzee alienda, na akaenda akampata, lakini alikuwa amecollapse na akafariki. Akafariki kwa sababu ya njaa. Alipata tu ule mbwa wake ako kando yake, na alishout akamwambia, "Wherever you've gone, I hope you'll forgive me because I'll never forgive myself." Hiyo ni hadithi inatufunza do not judge, don't be quick in judging. Tusijudge kwa haraka, na vile vile inatufunza hata sisi wenye tunajajiwa, sometimes just move and go. Ukweli utajitokeza. Yes, na mimi nitawacha kwa msemo. Unajua Kimotho, tumekuwa tukiblame, tunasema wanasiasa mmefanya hivi, wanasiasa mmefanya hivi, mumeiba, mumepora, mume nini nini nini, madosari mingi, lakini wanajitetea kwa njia ya ujanja, kwa sababu hiyo si hekima. Wanatumia ujanja, wanajitoa. Lakini tunawacha na msemo kama huu, ila haifichiki hujifichua yenyewe. Ila haifichiki, ila ni dosari ama kasoro, huwa haifichiki, itajifichua yenyewe. So tunawaambia tu, ila haifichiki hujifichua yenyewe. Ipo siku, ndio mambo yote yenye tunasema tunaona ni ukweli ni dosari, ipo siku tutakuja tutaona. Hata mazuri ipo siku tutayaona, kwa sababu Raila Amolo Odinga tulikaa akatuambia, akatueleza, lakini sasa tunaona kumbe alikuwa na jambo. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tu kukoma. Niseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunakuomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku na mida isiyokuwa na buktha. Wasalam wa marahaba.